Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kupesa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na NANDY, ameweza kushukuru sana kwa kuweza kupata heshima kuitwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan nyumbani kwake, akienda akiwa kama msanii, lakini sio peke yake, walikuwepo wasanii pia wengine ambao pia waweza kupewa heshima hiyo, akiwepo Lady JDEE lakini na ALIKIBA. Na mashabiki wengi wamesema kwamba of course hawa watu ambao wameitwa kiukweli wanajua kuimba na wakiimba live basi unafurahia mwenyewe. Ndio maana hata Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kuita nyumbani kwake. Ilikuwa ni shughuli wameitwa na kamati ya harusi ya kwa Mheshimiwa Rais, wameitwa wasanii ambao watakuja kutoa burudani na waliweza kutokea pale ALIKIBA, Lady JDEE pamoja na NANDY, na wakawapa burudani kweli kweli. Na alikuwepo Rais wa Zanzibar, lakini pia alikuwepo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan nyumbani kwake, wakiwa wanafurahi muziki mzuri kutoka kwa NANDY. Kikweli ni heshima kubwa sana, na wasanii unaona kabisa day after day wanazidi kuthaminika, wanaonekana ni watu fulani ambao kikweli tofauti na zamani. Unajua kuitwa nyumbani kwa rais kwenda kuimba, basi wewe ujue una kitu ambacho ni special, kitu ambacho ni tofauti na watu wengine sana, ni heshima. Pia watu wanasema kwamba hapo wasingemuita ZUCHU kwa sababu ZUCHU nyimbo zake rakata rakata rakata, lakini hapana bana, ni chaguo tu kwa sababu wasanii ni wengi sana. Ukisema kwamba ufanye mchujo kwa njia hiyo, utasema kwamba inabidi tu sometimes uchague tu kwamba randa kwamba ALIKIBA, Lady JDEE na fulani njooni, lakini sio kwamba eti wale wengine walioachwa ni wabaya. Hapana, wote ni wasanii wazuri, wanaimba vizuri, wanajua mziki hivyo, ila sema tu ni kwamba bahati imeamua kuangukia kwa hawa. Sometimes wengine pia wana majukumu yao, labda walikuwa busy na kazi, ndio maana wakashindwa kuweza kuhudhuria kwenye event hiyo ya rais ambayo imefanyika nyumbani kwake, na yeye ameweza kuposti hiyo taarifa na NANDY mwenyewe kwenye page yake ya Instagram akijaribu kuonyesha kwamba amefurahisha sana, amefurahia sana hicho kitendo. Kwa hiyo NANDY bana ameweza kuposti video, mtu angalie kwanza hiyo video, na akaja akaambatanisha na ujumbe na picha tofauti tofauti kwenye page yake ya Instagram. Kama tuangalie video, akasema kwamba asante sana kamati ya harusi ya mama yangu Samia Suluhu Hassan kwa kunipa nafasi ya kuwaburudisha mtoto wao mpendwa Alfa na Salum katika siku yao kubwa. Lakini pia kuishia hapo, akasema, akaposti picha zingine akionyesha akiwa pamoja na wasanii akiwa na ALIKIBA, Lady JDEE, NANDY mwenyewe, Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi, na akasema kwamba jana ilikuwa ni siku nzuri ya kipekee kupata fursa ya kuperform mbele ya mama yangu kipenzi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi na familia yake. Lakini pia ilikuwa ni siku nzuri kujumuika na perform pamoja na my lovely sister Lady JDEE pamoja na kaka yangu Afshari Kiba. Ninawapenda sana, ninawapendeni sana. Sasa kama unajua mama anapenda mziki mzuri, sio kelele, ndio maana mmeenda wanamziki na sio wapiga kelele. Mama akaupiga mwingi sana. Mama anapenda mziki mzuri, ndio maana akachagua nyie. Sasa kama mnastahili kiukweli kuitwa nyie tu, maana wasanii wengine sherehe kama hiyo ingekuwa ni kelele tu. Sasa aende kama Itaende Diamond akapigisha kelele, akasema mikono juu, akampigisha kelele rais, anamwambia mikono juu. Wasema ni kweli kabisa, yani nyie amewachagua kwa sababu anajua mnaujua mziki, halafu mnaimba vizuri sana. ALIKIBA anaimba amepoa sana. The JDEE the same, lakini pia wewe NANDY unajua mziki ambao umepoa sana. Ndio maana umepata heshima hiyo ya kwenda kwa rais kuweza kumwimbia. Tunashukuru sana kutuwakilisha vizuri sana kama msanii wa kike bora. Wasema kwamba salute kabisa kwako, mbona huyo nyumba ndogo tajiri kwa sasa. Wasema nimecheka kama fala kwa kweli. Wasema kwamba hela bila heshima zikiisha ndio utajua nafasi yako, zikibaki mpaka mwisho wako utajua kila kitu chako Wasema kwamba mnastahili kiukweli kuitwa nyie tu, ndio maana wasanii wengine wasingeweza kwenda pale kwa sababu ni kelele tu. Nyie mnaimba vizuri sana na mmetulia. Wasema kwamba nadhani kigezo cha usmart kimembeba Kiba kuperform mbele ya Mheshimiwa Rais. Umechora tattoo mpaka ulimi, utaendaje kuperform mbele ya rais? Kiukweli usmart wa ALIKIBA ndio umemfanya aweze kwenda pale. Konde Boy anaimba vizuri sana na alikuwa anatakiwa kwenda pale. Sema ni nini? Mwili wake ameuchafua na matatu sana. Wasema yani wasanii wote hapo vipenzi vyangu nawapenda sana. Wasema kumbe hawa maraisi ni mtu na kaka yake. Da, Mzee Mwinyi uzao wake umebarikiwa sana.
Wanasema kwamba ila rais wetu ni mrembo kwelikweli. Wanasema kwamba NANDY kama vipi mama akupe milioni 5 za wanayanga uje nazo kabisa. Wanasema kwamba wangesimama ingependeza zaidi. Wanasema umependeza sana NANDY, ila designer wako au basi ngoja ni cheki kwanza. Okay, unasema kwamba Mwenyezi Mungu akulinde Dafau, nakupenda sana kikweli, nakupenda sana kipenzi changu, na Mungu akujalie. Uko vizuri sana kipenzi changu. Naomba uendelee kupambana, uzidi kuvuka mipaka. Unasema kwamba wasanii wangu pendwa kabisa hawa wote, yani JDEE, ALIKIBA na NANDY, Mungu awalinde na waweke kwa ajili yangu mimi. Unasema ukijiheshimu bana lazima utaheshimiwa tu. Hongera sana Mrs. Brinanga. Unasema kwamba sijawahi ona Magu akita mtu kutumbuiza, ila kama ulikuwa unafanya kweli na watu wakakuelewa, wewe mwenyewe ulikuwa unajikuta katika watu wanaotumbuiza hata kama hujaitwa. Unasema kwamba hawa ndio wasanii wanaojielewa na kujiheshimu Tanzania nzima. Congratulations my best artists. Unasema kwamba usiangalie video zangu. Unasema kwamba ndo angekuwa ameitwa Mzanzibari tungekoma. So kwamba NANDY alivyotoa macho utasema alikuwa anaamini kupiga picha na mheshimiwa, but you guys mna deserve huu mwaliko, maana wote mnajiheshimu sana. Unasema kwamba ingawa ZUCHU ndo muda wake, lakini sasa hii bahati imekuja kwako, hongera. Unasema wote hapo mnajisimamia, yani jeshi la mtu moja moja, hongera sana na wapendeni. Wasema ukiwa na hela msanii unaweza kuja kukuimbia hata chumbani kwako. NANDY na ZUCHU, subiri tu nipate pesa nitakuja niwaite siku moja mniimbie kitandani nikiwa nimelala. Wasema nimemwona Kiba wangu safi sana kwa kweli. Hawa ndo wasanii Tanzania ambao kwa sasa wanawakilisha vizuri bendera. Unasema kwamba I pray for you guys, Mungu awalinde, muendelee kuleta burudani, mnajiheshimu sana, kuleni neema ya nchi, ila msisahau mimi sijasoma. Pambaneni kabisa muweze kufika mbali kimziki, msirizike na kichache ambacho mnakipata. Kuweni wabunifu, mje na idea tofauti tofauti kila kukicha, na wapendeni sana. Bwana, unasema kwamba mheshimiwa aliweza kuwaita watu ambao ni vipenzi vyangu na wapenda sana kwa kweli. Ilikuwa ni shughuli ya wachache. Sema kwamba jamani, hapo maafisa usalama ni wengi kuliko raia wa kawaida, hata huyo mpiga gita hata huyo mpiga gita ni usalama wa taifa. Kwa hiyo jamani, tuweni makini sana unapoenda kwenye shughuli kama hizi, usije ukajikuta unapata tetemeko la moyo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani au comment yako hapo chini tutapita nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutoka kwenye channel hii ya 2GETHER Online, na kuomba sasa kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi ni Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.